Vipi?
Nawaza kuhusu kupatia nafsi, roho, moyo na mwili wangu. Utaweza kweli kuvilinda kama ulivyonilinda hapa leo?
Hilo ni jambo jepesi sana Ayanda. Wewe mwenyewe umeona ni jinsi gani ambavyo nimeweza kumtokomeza mtu aliyekuwa anataka kukudhuru kwa silaha kali ili mradi tu akuibie mali. Hivyo basi, sisiti kukukumbusha kuwa ukiwa na mimi katika maisha yako, basi hakika unakuwa na gentleman tena shupavu, mwanaume ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake mwanga.
Neli huyo? Yaani wewe kabisa nilijua tu hauwezi kuwa baba bora, maneno mengi.
Naweza bana Ayanda, nipe nafasi.
Kwenda.
Day 7, Day 7, Lord Kanani.
Baba, vipi tena? Mbona kinyonge? Upo sawa kweli?
Hamna, nipo sawa binti yangu, nipo sawa kabisa. Vipi? Ndio nafuata mahitaji eh?
Ndiyo, ila itakuwaje sasa baba, maana deni limezidi kuwa kubwa mpaka najishtukia ujue.
Wala usijishtukie binti yangu, maana kipindi mamako yupo tulikuwa tunakopa pale deni lilikuwa inafika 20,000 mpaka 30,000 na tukawa tunalipa bila pressure yoyote.
Eti eh?
Eh.
Haya poa. Ila upo sawa mzee wangu. Ni yale yale au kuna mengine?
Mbona niko sawa Briana, ni hofu yako tu binti yangu.
Haya poa. Baba, ulisema nyanya na nini vile?
Nyanya tu peke yake.
Ah, sawa sawa. Baba.
Naam.
Za shingapi?
Za jelo tu mwanangu.
Ah. Baba.
Nini?
Na karoti nichukue?
Chukua.
Ndimu.
Chukua.
Pilipili.
Chukua. Oh, chukua. Nyanya chungu chukua. Pilipili mtama chukua. Matembele, mchicha. Roho yangu jo chukue pia na hata genge zima ukitaka kulibeba beba.
Embu acha makasiriko wewe mzee. Mimi naenda baadaye basi eti eh. Baba.
Hey! Hey!
Baba mzimu, baba mzimu, nimeona mzimu mimi. Mungu wangu.
Hey.
Mzimu, mzimu. Mungu wangu.
Briana. Wewe. We Briana. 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 Ni mimi baba yako. Haya niangalie. Unaniona eh?
Baba.
Ni mimi baba yako mzazi. Unaniona?
Kumbe baba. Lo, sio siri babangu naye umenyata. Sura kama parachichi la Mbeya.
Wewe.
Na pua kama umejigonga. Baba bwana nakutania
Halo?
Mke wangu, rudi nyumbani ya Kwelina. Mimi na mwanao tumekukumbuka. Tangu uondoke maisha yetu yamekuwa magumu sana na hayana hata chembe ya furaha. Rudi Mama Briana.
Nirudi wapi? Nirudi kwenye haya maisha yenu ya kufuatilia maisha ya watu? Kutwa nyumba imechangamka kwa umbea. Baba na mwana hamtulii, mnajua maisha ya kila mtu hapo mtaani. Kutwa nzima watu wanapishana kuja kuwasuta kwa zamu. Hapana, kwa kweli maisha yenu yakaeka siyawezi Babriana.
Akwelina. Akwelina. Halo. Halo.
Utanipa kwa hiari yako unitumie nguvu? We, na mbio kuliko wewe. Tulia hapo. Tulia hapo hapo. Na hapa ipo. Nakuuliza tena, utanipa kwa hiari yako unitumie nguvu?
Nitakupa kwa hiari baba.
Umechukua maamuzi ya busara sana. Haya, hapo hapo ulipo, weka kila kitu chako chini na unyanyue mikono yako juu. Geuka. Geuka haraka. Unajipitisha pitisha maskani au vipi? Unachukulia poa. Unachukua baridi au vipi? Eh? Sina kuuliza wewe, unachukulia poa, unachukulia baridi. Ta babako. Eh? Sister! We dada! Sister! Sister, ngoja kwanza. Sister! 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 Ngoja basi.
Nikawa mbabe ama dikteta wa kuitikisa dunia nzima, lakini kwako mrembo nikabaki kuwa mtiifu na msikivu wa kila neno litokalo katika viunga vya kinywa chako, kwani pamoja na ubabe wangu wote nilokuwa nao, lakini bado moyo wangu umeumbwa kwa nyama, sio vyuma wala mabati kama mtu awezavyo kunisadifu pindi anitazamapo. Nakupenda sana Brianna.
Jamani, nakupenda pia we mkaka, mwenye ujasiri wako na ushupavu wako mjini. Alafu kumbe na jina langu unalijua. Da, sijui nielezeje furaha nilokuwa nayo.
Mimi nakujulia wapi wewe binti wa mzee Dibozi?
Eh?
Haya, fanya uondoke hapa haraka haraka usije ukanifukuzia upepo wa wateja.
Yuko wapi huyu?
Yuko wapi ziko wapi? Maana kama ni nyanya zako hizi hapa. Sema deni nalo lishakuwa kubwa. Mpaka sasa ni shilingi 8500. Imebaki 1500 tu. Wewe na mzee wako mzee Dibozi mfilisi genge langu.
Wewe tena. Aya, fungaga mziki utafute na mic unitangaze vizuri maana hivi hivyo nakuwa hata kusikii.
Hamna, mimi nakukumbusha tu.
Kunikumbusha hiyo kuyo, hebu niongezee kauti na limao mie.
Inakuwa 9100 hiyo.
Andika bwana we.
Halo?
Ayanda.
Gadisa, niache kwanza, nina kazi, naomba unipigie baadaye please.
Subiri kwanza Ayanda tafadhali. Nina machache ya kunena na wewe muda huu. Kabla ya kukueleza mengi katika hiyo baadaye ambayo utakuwa huru na muda wa kutosha kuweza kunisikiliza Ayanda. Nipe sekunde 40 tafadhali.
Ushatumia sekunde 30 mpaka sasa, hizo zilizobaki 10 naomba uzitumie vizuri.
Okay, nakupenda. Na ninakuahidi faraja ya moyo endapo utanipenda pia Ayanda. Na siachi kukusisitiza, naomba nikabidhi roho na
nafsi, moyo, mwili na bla bla.
Halo? Halo? Halo Ayanda? Halo Ayanda? Hapa itabidi nisi-update swaga zangu upya sasa.
Una uhakika umhitaji?
Mama umenishtua.
Mbona kijana wa watu anaonekana hana mambo mengi, mtiifu, msikivu, ana mapenzi ya dhati na kubwa kuliko ni jasiri. Vipi?
Hapo kwenye ujasiri mama umenipiga.
Kwa nini?
Wewe nilikusimulia kwa nilimtishia kuhusu yule kibaka. Ndo akanilukia kama anavyolukaga Scooby-Doo. Yule mwanaume kiboko.
9797 Lord Kanani.
He, wapi baba? Naona mguu wa kutoka.
Matembezini kidogo binti yangu, maana nishachoka kukaa ndani kama utumbo.
Haya baba, baadaye.
Haya, sawa.
Baba.
Naam.
Gengeni deni imefika 9100.
Sawa.
Nitalipa, haina shida.
Poa.
Halafu kitu cha msingi ambacho libaki kidogo tu nisahau. Leo ndo ile siku ambayo anakuja.
Wow, Danansi eh?
Basi hakikisha unawasiliana naye ili akifika tu uende ukampokee.
Ih, Samisi mnatoa wapi?
Ah, basi haina shaka, nitawahi kurudi mimi mwenyewe.
Baba,
Naam.
mgeni atakula nini?
Atakula kitakachopikwa.
Baba,
Hey,
kuna kitu nataka kukwambia.
utanambia nikisharudi.
Sawa. Baba,
Nini?
I'm in love.
You are in what?
I am deeply in love.
Unaumwa wewe. Deep in love ni akina Celine Dion tu. Wewe ya kwako inaitwa mihemko.
Kweli baba, kuna kijana nampenda sana na sitamani kuishi bila yeye.
Wewe, hayo sio mapenzi. Pika chakula kisha toka uende ukampokee dadako urudi naye hapa tuone kama utaendelea nayo maneno yako.
Anaitwa Gadisa.
Nini?
Niliyeogopwa na kutengwa na wauni wote wa kitongoji hiki.
Unakazungumzia kale kenye sauti kubwa kuliko mwili wake?
Mwamba, Kontawa, Mbubu, Jabal, Gadisa.
Hauko sawa wewe. Hebu nenda kapike kwanza. Nikirudi baadaye tutalijadili vizuri hili swala. Ebo.
Dibozi Manuva. Dibozi Manuva.
Ayanda, Ayanda, simu yako inaita.
Abe, nani anapiga?
Ni Gadisa.
Achana naye bwana. Ah.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu. Namba unayopiga haipokelewi.
9797 Lord Kanani.
Lakini mama, unajua kabisa huyo Gadisa unayemtetea na kumuita jasiri ni jana tu Alikutana na mwanaume mwenzie mzungu poli, akajikojolea bila hata kuguswa. Sasa angepigwa na makofi pale, sijui hata ingekuwaje.
Ujasiri Ayanda unatafasiri ya tofauti na unavyodhania wewe binti yangu. Ujasiri sio kuua simba na kurudi na ngozi yake shingoni, bali ujasiri ni kitendo cha kujitokeza mahali alipo simba na kupambana naye, huku ukijua kwamba nikionyesha dalili za hofu atanitafuna, huku bado napenda uhai wangu.
Kwa hiyo kumbe ujasiri na uthubutu ni kitu kimoja, sio?
Sasa umeanza kunielewa binti yangu. Hata mtu mwoga anaweza kuwa jasiri.
Kivipi mama? Na kwa nini?
Kwa sababu ujasiri sio tabia wala maumbile, bali ni hali impatayo mtu kutokana na msukumo wa ndani au wa nje.
Mama bwana, unaongea kwa kodi sana, mimi nakuwa sikuelewi. Hiyo misukumo ndo ipoje?
Msukumo wa ndani ni hitajio la nafsi katika kutaka kujikwamua kutoka kwenye hali fulani.
He, na huo wa nje?
Msukumo wa nje ni hitajio la kuwakomboa tuwapendao kutoka kwenye mazingira ambayo tunahisi watakuwa wanahitaji msaada wetu. Na ujasiri mara nyingi hufananishwa na kujitoa mhanga, kwa sababu hali ile inapokupata unasahau na kupuuza ukweli wa kwamba huna nguvu wala uwezo wa kupambana na hiyo changamoto iliyo mbele yako.
So, ni kipi kinaweza kuwa kichocheo cha mtu kupata ujasiri kutokana na msukumo wa nje?
Mapenzi. Msukumo wa nje mara nyingi unatokana na namna ambavyo tunawapenda wale wanaotupelekea kupata ujasiri wa kuwapigania.
Sisiti kukukumbusha kuwa ukiwa na mimi katika maisha yako, basi hakika unakuwa na gentleman.
Kwa hiyo kitendo cha Gadisa kuja kunitetea mbele ya Neli mzungu poli kina maana
Anakupenda.
Mama.
Ndiyo, anakupenda. Sasa sijui ni kwa nini unampuuzia kiasi hiko mkaka mzuri kama yule.
Mama. Basi sawa, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa kipenzi. Haya, utaninyoshea zile nguo, utabandika na maharage. Mimi naenda zangu kwenye chama.
Haya mama, sawa.
Haya.